Mihanyenyi
Misaa salama kabisa, anajisikia furaha sana.
za kwako, unajisikiaje? Kwa leo tuko hapa kwenye Christmas Carols, nini ambacho unatarajia?
Ya, natarajia kufurahi, kuona nyimbo mbalimbali za dini. Ya, kiufupi tu ni kufurahi.
Nataka watumie salamu watu watatu ambao unatamani kuwatakia heri ya sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya.
Salamu zangu za kwanza ziende kwa kanisa langu la Baptisti, nawapenda sana, nawatakia Krismasi njema. Pia salamu zangu za pili ziende kwa mama yangu mpendwa ambao yupo pale Eliasi, nampenda sana. Na salamu zangu za tatu ziende kwa marafiki wote sana ambao wananitazama na wanaonijua, nawapa salamu zangu za Krismasi.
Za kwako.
Habari nzuri.
Kichwa kimeandikwa God of the Impossible. Za kwako.
Salama.
Nimefurahi kuwaona.
Asante.
Nini ambacho watu wanatakiwa watarajie kwenye Christmas Carol leo ndani ya mwaka huu 2024?
Ambacho tarajie, in short tarajie kuenjoy, kumwona Mungu, kujiliwa kwao. Yeah.
Salamu kwa watu watatu za sikukuu.
Ah?
Salamu kwa watu watatu za sikukuu.
Salamu yangu ya kwanza ningependa kumrudishia mama yangu yuko Kibaha. Salamu ya pili Praise Team iko UDOM Social. Salamu ya tatu ningependa imfikie baba yangu naye yupo Kibaha.
Mungu akubariki sana.
Amina, kubariki.
Amina, asante.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina za kwako.
Salamu.
Hongera kwa kupendeza. Mimi naomba tushike hii mic na watakie watu watatu heri za siku za Christmas na mwaka mpya.
Nashukuru. Napenda kuchukua nafasi hii kuwatakia kwanza marafiki zangu wote heri ya Christmas na hizi sikukuu zinazoendelea, lakini pia familia yangu kokote kule waliko, pamoja na watoto wangu wote ambao wanajifahamu kwamba ni watoto wangu. Nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya na sikukuu zote. Karibuni sana, leo ni siku nzuri sana hapa, tuna enjoy na kufurahi pamoja.
Poa.
Unaitwa nani?
Ariela Tem.
Unaitwa Ariela Temu. Mama yuko wapi? Mama kumbe ni huyo. Mama unampenda? Aya, mtakie heri ya sikukuu.
Merry Christmas.
So Merry Christmas
Merry Christmas.
and Happy New Year.
Happy New Year.
Baba naye mtakie heri ya sikukuu.
Baba Msesi Kuu.
Aya, asante.
Asante.
Na wewe pia.
Na wewe pia. Naangalia Pazia TV. Merry Christmas Tanzania.
Aya, asante Ariela Temu. Unajisikiaje leo kuwa hapa kwenye tukio la The Christmas Carol Dodoma?
Actually hii ilikuwa ni surprise. Nilikuwa sijui kama Dodoma anafanya Christmas carols. Kwa hiyo nimejua baada ya kufika. And I feel good.
Watu wa Dodoma watarajie nini leo?
Watarajia vitu vizuri kwa sababu tumekuwa tukifanya setup 2 days before. Kwa hiyo tulikuwa tumejiandaa kuwasubiria. Karibuni. Mtu wa kwanza nafikiri mama yangu nakupenda. Happy, oh, I almost said happy new year and Merry Christmas. Mtu wa pili mdogo wangu, dada Sara. I love you, I wish you Merry Christmas and Happy New Year. Na mtu wa tatu ni mimi. Very, very special thanks to myself for making this far. Asante.
Mimi nataka nikuulize swali kwa sababu limenijia hapa sasa hivi.
Sawa.
Kwenye malengo yote ambayo umeyapanga 2024, ni malengo yapi na yapi ambayo yamekamilika? Ni kwa asilimia ngapi malengo yako yameweza kukamilika ndani ya mwaka huu? Unaweza usiyataje, lakini kwa kiwango gani ambacho malengo yamekamilika?
Kwa umeshasema nisiyataje, kwa kiwango cha asilimia 80 au 90 nasema amefanikiwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Na 2025 tutarajie nini?
Better me and hivyo.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina za uzima.
Safi, habari za wewe?
Nimefurahi kukuona.
Nashukuru sana.
Unatokea kwaya gani?
BMTL kiwanja cha ndege.
Oh, wow, that's really amazing. Leo tuko hapa kwenye tukio la The Christmas Carols Dodoma. Watu wengi walikuwa hawajui kama Dodoma pia kuna Christmas Carols, labda watu ambao hawafuatilii, lakini leo watu wengine wamejua kwamba kumbe Dodoma kuna Christmas Carols. Nini watu wanatakiwa watarajie leo kwenye ibada hii ya Christmas Carols?
Na kwa sababu tunaelekea kwenye Christmas yenyewe, tuseme hivi ni vijilia vya Christmas, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo kwa amsha ya leo basi itaweka watu katika ile mood ya kusubiri sikukuu yenyewe ambayo itakuwa tarehe 25.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Amina, asante.
Tuko pamoja sana.
Asante sana. Umeshanipiga picha na mimi nina imani.
Nitakuwa.
Kupiga nzuri, najisikia vizuri.
Za kwako, unajisikiaje? Wewe kama mpiga picha, msimu huu wa sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya, watu wengi wamekuwa wakipenda kupata picha za kumbukizi ya matukio mbalimbali. Kwa mwaka huu unaonaje amsha amsha ya sikukuu hizi za Christmas pamoja na mwaka mpya, kwa sababu ndo kwanza tumeanza?
Amsha amsha ni kubwa sana. Siku mwenyewe si unaona hapa palivyopendeza, watu walivyopendeza, angalia kule watu wanavyopiga picha.
Na nimeona.
Mwamko ni mkubwa kwa kweli. Nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya wa Tanzania wote. Nafikiri mwaka utakuwa ni mwema, Mungu atatufikisha salama, tutauona mwaka vizuri. Asante.
Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina za kwako. Hongera kwa kupendeza.
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Amina.
Mnajisikiaje? Kwanza mmependeza.
Asante.
Mnajisikiaje leo kuja kwenye The Christmas Carols?
Tunajisikia furaha.
Na wewe unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Kwa watu ambao wanatutazama hivi sasa ambao hawajafanikiwa kuja hapa, labda wako njiani wanakuja, nini ambacho ungependa kuambia?
Wawai, hawajachelewa bado. Namtakia heri ya sikukuu mama yangu akiwa Morogoro na baba yangu akiwa Morogoro na mtoto wangu kipenzi Stella akiwa Morogoro pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera kwa kupendeza.
Nashukuru sana.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri kabisa.
Kweli watu ambao wako njiani kuja kwenye Christmas Carol hapa ukumbi huu wa JK Convention Center watarajie nini?
Yeah. Bila shaka inabidi watarajie vitu vizuri kutoka kwa watumishi wa Bwana, kwa sababu tunaelekea mwisho wa mwaka. Kwa hiyo ingekuwa vizuri kama wako njiani wafanye haraka waje kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya huu mwaka ambao ndo tunaelekea kuishi. Wow, bila kupoteza muda, salamu zangu za kwanza napeleka kwa mama yangu anaitwa Fedi Grace Michael Msele, yuko hapa hapa Dodoma. Salamu zangu za pili kwa baba yangu. Salamu zangu za tatu napeleka kwa rafiki yangu na mdogo wangu Daniel Michael Msele. Mungu awabariki sana. Nashukuru. Karibuni, Merry Christmas and Happy New Year to you all. Thank you.
Poa, nzuri, najisikia vizuri.
Za kwako, unajisikiaje? Nini ambacho watu wanatakiwa watarajie kwenye Christmas Carols mwaka huu?
Kwanza watarajie kufurahi kwa sababu the meaning of Christmas carols ni singing for joy, and as it is accompanied with Christmas, maana yake tunasherekea ujio na kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo wajiandae kufurahia Yesu.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina, asante.